Somea Amos 5:14.
Read for us Amos 5:14.
Anasema tafuteni mema wala si mabaya,
He says, seek good and not evil,
ili mpate kuishi.
so that you may live.
Tafuteni mema wala si mabaya,
Seek good and not evil,
ili mpate kuishi.
that you may live.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi
Therefore the Lord God of hosts
atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo.
shall be with you, as he says.
Yachukieni mabaya, tendeni mema,
Hate evil and do good,
mkaithibitishe haki langoni.
and establish judgment in the gate.
Sasa wema mpaka utafute wewe mwenyewe.
So it is until upon yourself you see good.
Ndio anasema hapa hapa, mpaka utafute mema.
That's how it says in the Bible. It's until you seek for goodness.
Jirani atakukwaza, ni wewe utafute kuwa kwa bidii, kuwa na amani naye.
Your neighbor will offend you. You seek diligently to have peace with this person.
Katembea barabara hii,
You walk on this road,
si kwamba hutapigiwa mbinja, utakaliwa uchi maana umeokoka.
know that you won't be whistled to. No one will sit naked to you because you're saved.
Ni wewe utafute mema uyatende hayo.
It's upon you to seek good and do.
Mabaya yako
Evil is there.
ni wewe ujaliwe kutafuta mema na uenende kwa hayo.
It's you to be enabled to seek good and walk in them.
Na Mungu akikuona na bidii moyoni kutafuta mema, na ndiyo njaa yako, uwezo unakuja.
And when God sees you so diligent in your heart seeking, and that is your thirst, the power will come.
Maana hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Because we can't on our own. One enabling us is the Lord Jesus.
Lakini anaangalia nani atafutaye?
But is looking for one who is seeking.
Nani atafutaye?
Who is seeking?
Nani atafutaye mema?
Who is seeking good?
Ambaye dhambi ndiyo hii lakini ataikataa.
Whereby sin is very next to him, but he'll resist.
Mabaya ndiyo haya lakini atakataa.
Evil is here, but he'll reject.
Ili nimpe uwezo wa kufanyika mwana.
That I may give him the power to be made a child.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world today.
Ni wewe mwenyewe utafute mema yako hapo.
It's upon you to seek for the goodness.
Lakini ni dunia ya uasi.
But this is a world of rebellion.
Kama nilivyokuambia juzi Jumapili.
As I told you the other day on Sunday, the present world is a world of rebellion.
Dunia ya leo ni dunia ya uasi. Shetani ameteka dunia hii.
The devil has captivated the world.
Amewapa watu damu zao zinawaka kwenda mbio kutafuta mabaya.
He has given people their blood to lust.
Si vijana, si wasichana, si wazee, si wamama.
Not boys, girls, male and female.
Ndio sehemu kubwa
That's why a bigger portion,
watu wanatafuta mabaya.
people are seeking for evil.
Tutusomee hapo mpaka 15.
Read for us to 15.
Amos 5:14 mpaka 15.
Amos 5, 14 to 15.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Seek good and not evil, that he may live. And so the Lord, the God of hosts, shall be with you, as he hath spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Haleluya!
Hallelujah.
Mabaki ya Yusufu ni wewe na mimi.
The remnant of Joseph is you and I.
Ndio anasema tafuteni mema wala si mabaya.
That's why it says, seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi kama asemavyo Bwana Mungu wa majeshi.
Seek good and not evil, that you may live. As he says, the Lord God of hosts.
Ndivyo yeye atakuwa pamoja naye.
That's when he'll be together with you.
Maana yeye hawi pamoja na watenda mabaya, hawi pamoja na waovu, yuko karibu na watendao mema, watafutao haki na kuifanya.
Because he's not together with the evildoers. He doesn't stay with the evildoers. He is close to those who do good. Those who seek judgment and do.
Na mpaka wewe mwenyewe uamue moyoni mwako mabaya ufanye kuyakimbia.
And it's until you decide in your own heart. You need to run away from evil.
Kimbie mabaya kama Yusufu alivyokimbia mabaya.
You run away from evil. As Joseph, how he ran from evil.
Ndio haya akayakimbia.
They were very next to him, but he ran away.
Mungu hakumwacha, akawa pamoja na yeye.
God never forsook him. He was together with him.
Hata alipowekwa gerezani,
When he was jailed,
Mungu alifanya njia atoke huko.
God made a way for him to come out.
Maana alikuwa ni mtu anatafuta mema.
Because he was one who was seeking good.